Naam, karibu tuendelee na hapa tunazungumza kuhusiana na usajili wa kampuni za umma na binafsi na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Tunakumbuka kwamba baada ya kupitishwa kwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi mwaka 2022, tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2023 ilianzishwa rasmi Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kama ambavyo yalihitajika ama kama ambavyo matakwa ya sheria yenyewe yalikuwa yanahitaji. Na tume hii ina kazi ya kusimamia ulinzi wa taarifa binafsi, na hapo pia maswali yanaweza yakaibuka kwamba taarifa binafsi ni zipi? Ni vizuri pia kuzifahamu, lakini tunafahamu kwamba tunazo kampuni mbalimbali za umma na za binafsi na zenyewe ni wadau muhimu katika ulinzi wa taarifa binafsi, kwa sababu kampuni hizi zinaajiri wafanyakazi, zinachukua taarifa mbalimbali za wafanyakazi na mambo mengine kama hayo. Tutapata ufafanuzi wa kina juu ya nini ambacho kampuni hizi zinapaswa kufanya na majukumu yao ni yapi hasa kwa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Na katika kulizungumzia hilo tunaye Mhandisi Stephen Wangwe ambaye ni mkurugenzi wa usajili na uzingatiaji. Karibu sana mhandisi.
Asante.
Na vile vile tunaye wakili Dorothy Ndazi, yeye anatoka kampuni ya Hilton Law Group. Bila shaka na bila shaka nyie mmeshafanya jukumu la usajili ndani ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Yes, ni sawa kabisa, tumeshajisajili.
Safi kabisa. Tutapata pia uzoefu kutoka kwenu, lakini pia kampuni nyingine zione umuhimu wa kufanya hivyo na ni yapi hasa matakwa ya kisheria kuhusiana na hilo. Na tuanze kufahamu tu kile ambacho kinalindwa tunavyozungumzia ulinzi wa taarifa binafsi. Lazima tukumbushane pia taarifa binafsi ni zipi na ambazo zinalindwa na sheria hii ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022. Mhandisi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi nashukuru kwa hii fursa, lakini kwa niaba ya tume labda tu nitoe ufafanuzi.
Naam.
Kwanza kwa nini sheria ilitungwa in the first place? Kuna sababu kama nne za msingi sana. Sababu ya kwanza ni kwamba hii ni haki ya kikatiba. Kusoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 16 inaainisha kwamba kuna haja ya kuwa na haki ya faragha. Lakini ile ibara ndogo ya pili ya ibara hiyo ya 16 inaweka bayana kwamba nchi itaweka utaratibu wa namna gani watu watakuwa na hizo haki za faragha. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ya kutunga hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ili kuweza kumpatia mwananchi haki yake ya kikatiba. Lakini sababu ya pili ni kwamba katika makubaliano yetu ya kimataifa huko kikanda ambapo sisi ni wanachama, tukianzia Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tukienda katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, pamoja pia na Umoja wa Afrika, kote huko kuna mikataba ambayo inatuelekeza tuwe na sheria za mitandao pacha tatu, ambapo kila nchi mwanachama lazima awe na sheria ya makosa mtandao, sheria ya miamala ya kielektroniki na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukajiuliza kwa nini hiyo miongozo ilikuwepo. Kwa hiyo katika hii anga ya mtandao kawaida ile mipaka ya kijiografia haitambuliki. Ndio maana tukiwa tuna chat sisi, kwa mfano tuko kwenye WhatsApp, mimi ninavyo chat na wewe ndugu mtangazaji ama na dadangu hapa, ni ngumu kujua niko wapi mpaka nikwambie.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo inawezekana kosa likawa sio kosa katika sehemu moja alafu likawa kosa katika sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ikatolewa mwongozo, bwana, sheria zikitungwa ziwe na mambo haya ya kuzingatia. Kwa hiyo hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ni mojawapo ya pacha ya matakwa ya maelekezo hayo mikataba ya kimataifa na kikanda. Kwa hiyo kwa ufupi tu bila kwenda katika sababu nyingi zaidi, hii ni namna ambayo sasa Tanzania tunaingia katika ulimwengu wa kuwa watu wastaarabu.
Yeah.
Na pia kwa sababu sasa hivi katika tasnia ya uchumi wa kidijitali, tukitafuta ile malighafi ambayo inatengeneza thamani ya uchumi wa kidijitali ni taarifa za mtu binafsi. Zile taarifa ukiingia katika ule uchumi ukazichukua, na kama hazimuhusu mtu yeyote, basi zinakuwa hazina thamani kabisa. Kwa hiyo kwa msingi huo hii sheria ilivyotungwa Inaainisha ile misingi ya kulinda taarifa za mtu. Kwa hiyo kuna misingi 8 ambayo ukisoma katika sheria yetu katika kifungu cha 5 imeainishwa ile misingi 8.
Sawa, hizi taarifa binafsi labda tukumbushane ni zipi ambazo hazitakiwi kutolewa bila ridhaa ya mmiliki?
Ya, asante. Taarifa binafsi ni taarifa yoyote ambayo itanifanya mimi nifahamu kwamba huyu ni fulani. Kwa hiyo inaitwa personal identifiable information. Yoyote ile, hata kama ni nickname, hata kama ni kabila lako. Kwa mfano tukisema kwamba mtu mfupi ambaye anapenda kuongea sana, kama tuko watatu, hiyo statement kama itamfanya fulani ajulikane, basi hiyo ni taarifa yake binafsi. Yes, lakini inaanza kwa vyovyote vile ambavyo itafanya nitambue huyu ni fulani, hiyo ni taarifa binafsi ambazo sasa hizi ndo zinaenda kulindwa.
Hata hiyo
Kuna uwepo wa ugawaji wa hizi taarifa binafsi, inawezekana kwa kujua au kwa kutokujua kwa kiasi kikubwa sana. Na kama ambavyo umetoa huo mfano, mwenzangu amesema hapa pia, mfano tunaona pia namba za simu, mtu anaomba mfano namba ya mtangazaji mwenzangu hapa inatolewa bila ridhaa yake na taarifa nyingine kama hizo.
Yeah.
Ndio.
Udhibiti unakuwa unaonekana ni mgumu kwa kiasi kikubwa.
Ya, ukiweka katika ile mantiki ya katika maisha yetu ya kawaida tunapobadilishana taarifa, inaweza ikaonekana ni ngumu. Lakini kumbuka kwamba hiyo taarifa kuna mtu fulani aliikusanya ndo akaitengeneza. Tukiongelea namba ya simu, kutokana na hiyo ni kampuni gani, yule kampuni ya simu alizikusanya zile taarifa ndo akatengeneza hiyo namba ya simu aweze kukupa huduma yako. Lakini kuna wakusanyaji wengi. Tukiongelea akaunti yako ya benki, ina maana kuna benki fulani alikusanya taarifa zako akaweza kukupa huduma. Kwa hiyo sasa hawa wote ambao wako nyuma ya yule ambaye aidha anakusanya au kuchakata ili akupe huduma fulani, hawa ndo wanaitwa wakusanyaji na wachakataji. So tume jukumu lake inasajili hizi taasisi zote. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuzitambue zote nchini ambazo zinakusanya na kuchakata taarifa na tuzisajili kwenye registry yetu. Alafu zile sasa ndo zinatakiwa tunazisimamia ili zile taasisi zizingatie hii misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa kufanya hivyo ndo tunalinda taarifa za wananchi.
Na miongoni mwa makampuni ni ambayo anatokea pia wakili Dorothy
Dorothy.
Yes, wakili Dorothy atajieleza, lakini yeye ni mdau ambaye pia tunashirikiana naye kwa sababu hii ni tasnia mpya kwenye uwanda wa sheria.
ambao wamesajili.
Kwa hiyo serikali kama serikali tuna sehemu tunafanya, lakini pia kuna wadau kadhaa ambao wanatoka sekta binafsi tunashirikiana nao hususan katika tasnia ya sheria.
Labda kwa utafsiri wa sheria hii ya ulinzi wa taarifa binafsi, Dorothy, labda utuambie ina maana gani kwa mwananchi?
Okay. Asante kwa nafasi hii. Kimsingi sheria ya taarifa binafsi kwa mwananchi wa kawaida kabisa kama mimi inanipa kujua haki na wajibu wangu katika sheria, kwa maana ya kwamba wakati gani natakiwa kutoa taarifa yangu binafsi au ninatoaje taarifa yangu binafsi. Kwa hiyo kimsingi sheria mpya pia inatakiwa ifahamike hata na wananchi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kama alivyotoka kuongea hapa engineer kwamba mimi ninakwenda benki, benki itaenda itahitaji taarifa zangu binafsi. Nina haki ya kujua taarifa hii inaenda kutumika wapi kwa ajili ya kitu gani. Hii ni dhana ambayo ni mpya nchini kwetu. Tumeshazoea sisi jinsi tulivyo, ukiombwa tu naomba namba ya simu, naomba nini, unaitoa kama ehe,
Unatoa.
Namba ya Dorothy.
bila kujua exactly.
Ukienda kwenye kampuni unaambiwa andika bwana taarifa zako hapo, unaziacha.
Ndio. Ila kama sasa nitaenda kwenye taasisi ambayo imesajiliwa na tume, kwa maana ya kwamba tunajua kabisa wana miongozo ambayo wanapewa namna gani ya kukusanya taarifa, namna gani ya kuzichakata, namna gani na nini cha kufanya. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida kabisa ni kitu cha muhimu sana kujua kwamba sheria hii inasema nini, nitalindwaje mimi kama mtu binafsi. Nimeenda kwenye hoteli labda, ninaandika pale ni taarifa zako binafsi zinatumika kwa ajili ya kitu gani? Sababu unaziacha pale, hujui zinafanya kazi gani, haujatoa ridhaa yako kwamba nitaachia ama nitagawa taarifa hizi. Kwa maana hiyo ndio maana sheria hii mpya ilivyokuja, kuna kila sababu ya kushirikiana na serikali ili wananchi waweze kuelewa kwamba kuna hii sheria mpya ambayo ipo, waweze kujua haki zao, waweze kujua wajibu wao kama wananchi, na hatimaye basi twende kwenye Ustaarabu ambao tumeuzungumzia, maanake ni taratibu za kistaarabu.
Nauliza katika mazingira ambayo unatakiwa kutoa taarifa hizo binafsi labda ili upate huduma, alafu ukaanza kuhoji hizi taarifa zangu nazotoa zinahifadhiwa vipi?
Unakosa huduma ndugu yangu.
Si utakosa huduma, wakili.
Na ndio maana tume sasa ipo na kazi yake tume hapa inawaita taasisi mbalimbali ili wawape elimu na wawape uelewa. Kwa maana hiyo taasisi ambayo imeshaitwa na tume ikaenda ikajisajili itapewa miongozo. Mfano, ni lazima mtu aridhie kutoa taarifa yake binafsi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo utatoa consent form kwamba ninakubali taarifa hizi zitatumika, ama at least uweze kupata uelewa kwamba inatumika kwa ajili ya kitu gani na inaenda mpaka wapi. Kwa hiyo ndio maana sasa tume inatoka na kwenda kwa wananchi na inakwenda kila mahala kutoa wito kwa taasisi mbalimbali ambazo ni za binafsi, taasisi ambazo ni za umma, na ndio maana wamesema hata taasisi za serikali, kwa sababu pia taasisi za serikali zinatumia taarifa binafsi za wananchi. Kwa hiyo tume inapotoka na inapokwenda kwa watu, maana yake ni kwamba watajisajili, taasisi zitajisajili, makampuni yatajisajili na yataanza sasa kuchukua taarifa binafsi kutokana na mwongozo wa sheria. Yes.
Sawa. Na hapa mhandisi ameuliza mwenzangu hapa kuhusiana na kwenye kutoa hizo taarifa. Mimi ambaye ndo natakiwa nitoe hizo taarifa, ni kitu gani ambacho kinanilinda? Kwa mfano, kuna taarifa ambayo mimi nadhani hii sio taarifa ambayo natakiwa kuitoa, na yule mtu ambaye ananipa huduma kama alivyouliza mwenzangu anahitaji hiyo taarifa.
Ndio.
Mimi ninalindwa vipi?
Okay. Wewe kwa mujibu wa sheria unalindwa kwa msingi kwamba una haki zako kama mhusika wa taarifa ama rights of the data subject. Kwa hiyo yule ambaye anakusanya taarifa ama anazichakata ana kitu anakitengeneza kinaitwa privacy policy.
Ndio.
Anakwambia kwamba taarifa zako atakusanya ni taarifa zipi na hizo taarifa zako atazifanyia nini na atashare na nani. Lakini ni lazima kwamba kabla hajashare taarifa zako na taasisi nyingine apate idhini ya kwako. Lazima utoe ridhaa, umruhusu. Ndio maana hata hizi unaletewa matangazo kwenye simu ama kwa ajili ya kuitwa kwenye hoteli, ile yote ni makosa kisheria endapo wewe mhusika wa taarifa hukumruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo ukipitia ile sheria kuna kipengele kikubwa kabisa kinaelezea haki za mhusika wa taarifa ni zipi, ambazo mhusika wa taarifa ni mimi na wewe na wengine yeyote ambaye taarifa zetu zinakusanywa katika maeneo mbalimbali.
Sawa sawa. Maanake sasa unajua taarifa binafsi kwa mfano yani inakuwa wakati mwingine kuna taarifa sasa imeshakuwa ni kawaida mtu kuzitoa, kwa mfano namba ya simu. Wakati mwingine unaweza ukaenda pharmacy kununua dawa, zile bahasha zimetengenezwa kwa mtihani wa mtu, jina lake liko pale na marks aliyopata,
Vifungashio.
Namba yake ya mtihani.
Yes.
Namba yake ya mtihani, yani vitu kama hivyo.
Yeah.
Na ni kama hizi taarifa zimekuwa yani kama zinazagaa zagaa hivi huko mtaani. Sasa swali ni kwamba nini kinafanyika ili kuhakikisha kwamba taarifa binafsi kweli zinakuwa ni taarifa binafsi?
Yeah, asante. Actually hiyo ni moja ya sababu kwa nini tulishawishi pia kutungwa kwa hii sheria. Kwa sababu tulifanya tafiti mwaka 2019 na 2020. Tukapita katika mafamasi karibu 600 nchini na tukakuta kweli vifungashio vingi vina taarifa za watu.
Ndio. Ndio.
Nyingine ni very sensitive, nyingine ni CV za watu wameomba kazi, nyingine ni passport zao, nyingine ni makaratasi yao ya mitihani. Kwa hiyo tukaona kwamba okay, kumbe hii ni tamaduni ambayo inakuwa tu inachukuliwa tu kwamba haina madhara.
Ndio.
Lakini kuna wahalifu fulani wanatumia vibaya hiyo. Kwa hiyo sasa kwa kuja kwa hii sheria, maana yake kwamba hata hao ambao wanatumia hivi vifungashio kwa ajili ya kuweka aidha dawa ama chochote, ila zina taarifa za watu, wanafanya makosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sasa hii elimu sasa tutaipeleka kwenda kwenye taasisi mbalimbali, na hii inaanzia kwa mfano hata katika utendaji kazi wa ofisi tu. Labda watu wana print document, alafu zile document wanazichukua wanaziweka kwenye dustbin.
Ndio.
Sasa kuna utaratibu wa namna ya kudispose hata hizi taarifa, ambapo utakapokuwa na hard copy ambayo ina taarifa za mtu, kuna namna ya kuzitunza ili zisiweze kuwa na taarifa zao katika muktadha wa vifungashio.
Kuna taarifa ambazo sio binafsi na hizi ni zipi?
Sasa hizi taarifa binafsi katika muktadha wa sheria ni taarifa zinazomuidentify mtu. Kama hiyo taarifa haimuidentify mtu yoyote, basi hiyo hatuwezi kusema ni binafsi, kwa sababu lazima iwe binafsi based on somebody. Yani ile binafsi ni person.
Labda utupe mifano kwenye zile taarifa binafsi.
Okay. Kwa mfano jina la mtu, hiyo ni taarifa binafsi. Lakini labda umri wake, kabila lake, labda msimamo wake wa kisiasa ama imani yake, labda yeye ni dini fulani, hizo zote ni binafsi. Lakini ambayo labda inaweza isiwe binafsi ni tunaweza tukasema kwamba hata kusema kwamba ni shule fulani aliyosoma bado ni taarifa binafsi.
Taarifa binafsi.
Yaani ikimpoint tu kwa vyovyote vile mtu fulani.
Unaishi wapi?
Au ukisema watu wafupi.
Watu wafupi ni taarifa binafsi kwa wale kundi la watu wafupi wale, kwao ni binafsi kwa sababu yani kwa sababu yani kimpoint tu mtu fulani, as long as labda tuseme tu labda meza, maybe inaweza isiyo taarifa binafsi kwa sababu haiwezi kumuonesha mtu yoyote. Lakini kama ikiwa ni meza inajulikana kabisa meza hii ni ya fulani, tayari nayo ni taarifa binafsi.
Na ni binafsi kwa maana ya nafsi, yani ni mtu ama hata ikiwa ni ya taasisi au
Au mtu na
No, taasisi hapana, mtu. Hii this is a, yani ni mtu.
personal.
ikitumika katika mazingira gani pia?
Yes, a person.
Ikitumika katika mazingira gani ndo inakuwa sasa huyu taarifa zake binafsi zimekiukwa? Wakili, sijui.
Sijui kama nitakuwa nimekupata sawa sawa, lakini taarifa binafsi ya mtu kama alivyosema engineer ni taarifa ambayo ina muidentify au inamuelezea, au taarifa yoyote. Mfano labda kuna mtu nimemwambia tu labda mtu mmoja kwamba labda naenda Azam. Yule mtu akimwambia mtu mwingine bila ridhaa yangu, maana ni taarifa yangu binafsi ambayo inaweza ikanilocate. Na aliongelea swala la ulinzi na usalama kwamba mtu yoyote ambaye ni mhalifu anaweza akaitumia ile taarifa katika kunifikia nilipo na akaniletea madhara, akanidhuru. Sawa. So taarifa binafsi ni taarifa yoyote ile ambayo inaelezea mtu yuko wapi, chochote kile ambacho ni personal. Unajua kuna vile vitu personal. Sasa labda sisi wa Tanzania kwa sababu tuna utaratibu wa kijamii na kijamaa, kwa hiyo taarifa binafsi kwanza hatuzioni kama ni taarifa binafsi, tunahisi kama ni taarifa za jamii nzima.
Ambayo mtu anaweza akapata. Na muktadha wangu uko hapo kwa sababu mfano ndugu yangu hapa labda najua baadhi ya taarifa kama hizo,
Ehe.
Kabisa.
jina, labda kabila lake, na mtu akiniuliza anaambia yule si dini sijui au nikwambie.
Kabila langu hujui bwana.
Sasa
Hizo ni taarifa binafsi.
nasema haya kwa sababu ni mambo ambayo tunaishi katika jamii ambayo mtu anafahamu kuhusiana na mtu mwingine, lakini wakati mwingine tunazitoa ndo hapo kwa kujua au kwa kutokujua kwamba unafanya makosa katika mazingira haya. Elimu bila shaka bado inahitajika kwa kiasi kikubwa ili ya kufikia huo uelewa pamoja, sio?
Ni kweli.
Ndio, sahihi.
Naam.
Kabisa. Sasa unajua ukiangalia hizi taarifa binafsi kuna zile ambazo zinaonekana zipo kwenye public domain.
Sahihi.
Kwa mfano mtu anaweza akawa tu, kwa mfano kama Hilda, ukienda pale kwenye Instagram yake kwenye profile kuna baadhi ya taarifa utazipata kuhusu yeye.
Yeah.
Sasa hapo ameconsent. Umeelewa?
Ni yeye mwenyewe amezitoa.
Amezitoa yeye mwenyewe.
Kwa kama zipo manake zinaweza
Ama
Na hiyo mtangazaji, nashukuru umesema hilo.
zikatumika.
Uta observe kwamba wewe ni mtumiaji wa hizi Meta na products, Instagram, Facebook na WhatsApp, kwamba before ilikuwa ni kwamba ukipost kitu immediately kinaenda kwenye public channel.
Yeah.
Lakini sasa hivi una discretion. Yani kwanza inaenda kwenye private, alafu wewe ndio unaipeleka into public. Ina maana unavyoipeleka into public, ina maana wewe umetoa sasa ridhaa, umeruhusu kwamba jamii iweze kujua.
Kuona.
Ya, lakini default feature ni kwamba haiendi kwenye public. Sasa wewe ndio unaamua kuipeleka huko kwa utashi wako.
Aha. Yeah, na kuna zile taarifa binafsi alafu kuna zile binafsi za ndani zaidi. Kwa mfano kuna taarifa binafsi kama
Naitwa nyeti.
Taarifa nyeti.
Taarifa binafsi nyeti.
nyeti, kwa mfano kuhusu ugonjwa wa mtu.
Yes, sensitive. Yes.
Yeah. Sasa swali langu ni kwamba hizi personal data, hizi taarifa binafsi zinatofautiana viwango na ukubwa, kwa sababu kwa mfano kuhusu jina la mtu, huyu anaitwa fulani ama namba yake ya simu hii hapa, naomba namba yake ya simu, yaani vitu ambavyo vimeonekana ni rahisi, lakini ni taarifa binafsi.
Yeah.
Lakini kuna zile nyeti zaidi.
Sahihi. Yes.
Sasa hizi ulinzi wake unatofautiana, ama ulinzi wa taarifa binafsi hizi ambazo zinaonekana za kawaida Ni huo huo ulinzi wa taarifa ambazo zinaonekana ni nyeti zaidi?
Nashukuru sana umeraise hilo. Na hizi taarifa binafsi nyeti pia kwenye sheria zinatambulika.
Ndio.
Lakini pia ulinzi wake ni mkubwa zaidi. Kwa sababu kwa nini zinakuwa nyeti? Zinakuwa nyeti kwa muktadha kwamba endapo zitajulikana madhara yake ni makubwa zaidi. Mfano, hali yako ya kifedha. Au kama ulivyokuwa umesema huo mfano ugonjwa. Inaweza kukupelekea wewe kutengwa, lakini inaweza kupelekea wewe kukosa baadhi ya huduma fulani. Kwa hiyo hizi tunaita ni sensitive personal data ama taarifa binafsi nyeti. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hawa wakusanyaji na wachakataji ambao tunawasajili wanafanya kitu kinaitwa Data Protection Impact Assessment au tathmini ya ulinzi wa taarifa. Kwa hiyo hii tathmini itawaonyesha bwana, hizi ni sensitive sana hizi. Kwa hiyo hizo sensitive na zenyewe kutokana na unyeti wake pia hata ulinzi wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Hata namna wanavyohandle wanaihandle with more care, kwa sababu madhara yake endapo itaenda kusiko ni makubwa zaidi kuliko hii ambayo ni personal data ya basic ya kawaida.
Sawa sawa. Na unavyosema ulinzi wake ni mkubwa, unamaanisha nini? Huo ukubwa unaonekana wapi?
Nini kinafanyika?
Kwenye nini?
Okay. Sasa tukitoka katika mazingira ya kitaalam sana, tuingie katika mazingira tu ya kawaida.
Ndio.
Tunaweza tukasema kwa mfano leo hii wewe ukiwa una begi lako limebeba tu nguo na ukiwa na begi lako limebeba dhahabu, hautazilinda sawa sawa. Yaani kuna moja itakuwa ambao kila siku tuko naichukulia, au probably unaweka ndani ya safe, si ndio? Unaweka ndani ya safe, probably unaweka tena ndani ya kabati lingine, unaweka tena ndani ya magrill, kwa sababu unajua hii thamani yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hata hizi taarifa, yeye anapokusanya taarifa anakuwa na taarifa nyingi sana huku nyuma, lakini kutokana na kwamba taarifa nyingine ni nyeti, inawezekana akaekea layers nyingi zaidi za security kwa sababu ya ule unyeti wa zile taarifa.
Sasa na kwa sababu mmegusa kampuni, kampuni pia zinakuwa zinatofautiana na namna ambavyo zina handle hizi taarifa binafsi. Kwa mfano, kuna waajiri wengine anatamani kujua baadhi ya taarifa nyeti ili ajue sasa kwamba anakuajiri au hakuajiri. Kwa mfano, anaweza akataka kujua kwamba umeoa au umeolewa ili ajue sasa huyu mtu atakuwa busy kiasi gani, lakini pia anataka kujua labda ugonjwa, kama una ugonjwa wowote mkubwa, ili kutokana na nature ya kazi ambayo anakwenda kukuajiri nayo,
Kazi
Sahihi.
ili ajue pia namna ya kukuhandle vitu kama hivyo. Sasa ni miongozo ipi ambayo inawekwa kuhusu hizi kampuni ambazo mnazisajili, namna ambavyo zinakusanya na kuchakata hizi taarifa binafsi? Na tutapata pia uzoefu wa Dorothy na namna ambavyo kampuni yao imekuwa ikikusanya na kuchakata taarifa binafsi.
Yeah, sawa. Kwa ufupi ni kwamba sheria inataka kila taasisi ambayo inakusanya au kuchakata taarifa kwanza iteue mtu anaitwa afisa ulinzi wa taarifa binafsi ama DPO, Data Protection Officer. Kwa yule sasa ndio liaison wa kuisaidia hii taasisi kutekeleza matakwa ya sheria. Kwa hiyo sasa yule DPO akishapatikana, sasa DPO sisi kama tume tunashirikiana naye kumwelekeza ni namna gani ya kuhakikisha wanalinda taarifa kutokana na sekta husika. Kwa mfano, kuna matakwa ya sekta ya fedha, wanasema archive lazima ikae miaka 5. Kwa hiyo sisi tutamsaidia kumuonesha namna gani atahakikisha archive inalindwa, lakini pia zile taarifa za mtu naye zinalindwa. Kwa hiyo kuna programs mbalimbali ambazo tutakuwa tunawafundisha namna ya kutumia, kwa sababu sasa hivi katika muktadha wa utekelezaji wa sheria kuna kitu kinaitwa privacy by design. Yaani tangia kila kitu ambacho taasisi hiyo itakuwa inafikiria ama itakuwa inafanya, basi inakuwa inazingatia ile swala zima la faragha katika usanifu na katika kila ambacho wanakifanya. Lakini watafanyaje hivyo? Tutashirikiana na wataalam kutoka tume, ambapo tutawaelekeza, lakini pia tutakuwa tunawasimamia kuwasaidia waweze kutekeleza hiyo kwa ufanisi. Na kwa sababu umeuliza hivyo pia, ndio maana tukiwa tunaelekea katika countdown ambayo Mheshimiwa Rais alitoa deadline wakati anazindua tume mnamo mwezi wa 4, akasema anaelekeza kwamba ifikapo tarehe 31 Disemba taasisi zote za umma na binafsi ziwe zimesajiliwa na tume.
Ndio.
Na mlengo wa maelekezo haya ni ili taarifa ziweze kulindwa, inabidi taarifa zote, taasisi zote ziweze kutambulika na kusajiliwa.
Ndio.
Sasa sisi katika kutekeleza hilo pia tumeandaa warsha ambapo tumeita wale au ma-DPO wote Ambao wapo kwenye kanzidata yetu, lakini pia hata wale ambao bado hawajafikia, hatujawafikia kwa maana ya kuwasajili, tunatoa wito sasa ili waweze ku participate.
Ndio. Sawa.
Warsha yetu ni tarehe 17 na 18
Na
Sawa sawa.
Disemba.
umegusia hapo kuhusiana na kile ambacho alikisema Rais Samia wakati wa uzinduzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na pengine tujikumbushe lile ambalo alilieleza.
Nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ihakikishe taasisi zote za umma na binafsi zinapaswa kusajiliwa, zinasajiliwa na kutekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kabla au ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Taasisi nyingi kama sio zote ziwe tayari zimesajiliwa. Lakini la pili, taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa binafsi zihakikishe zinazingatia matakwa ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na naitaka tume kutoa elimu kusisitiza wajibu wa taasisi hizo. Tatu, maafisa wa tume, data protection officers na tume, mna kazi kubwa ya kufanya. Nataka muifanye kwa weledi na ubora zaidi. Ninyi ni wadhibiti, lakini zaidi ninyi ni wawezeshaji. Nendeni mkafanye uwezeshaji ili watoa huduma mbalimbali waridhike na utunzaji wa haki binafsi nchini. Na ili azma na jitihada hizi ziweze kubainishwa au ziweze kufikiwa, zile jitihada zilizofanywa kwa muda mrefu, wizara pamoja na taasisi nyingine, tume mkazifanye zitimie. Lakini pia jambo la nne, kwa Mheshimiwa Waziri, hii ni taasisi mpya na jukumu jipya kwa wizara yako. Kwa upande wa sera, hakikisheni mnafuatilia kwa karibu kazi za tume. Fuatilieni kwa karibu ili malalamiko yanayoibuliwa yashughulikiwe kwa haki. Tapenda wizara iniletee taarifa ya utekelezaji tuseme mara mbili kwa mwaka. Kwa nataka kuambia mara nne kwa mwaka kila robo, lakini itakuwa haraka sana. Mara mbili kwa mwaka ili tujue mwenendo tunakwenda vipi. Lakini hapa hapa niseme mkurugenzi mkuu wa tume hii ni polisi, lakini mwenyekiti wa bodi ni polisi pia. Kwa hiyo tunategemea kuona utendaji wa haki, kesi, uendeshaji wake na mambo mengine yote yanakwenda vile mafunzo yenu ya kipolisi polisi yalivyo. Lakini mwisho, baada ya kuwa na mfumo wa kisera na kisheria wa kulinda taarifa binafsi, sasa naitaka ofisi ya Waziri Mkuu isimamie na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA yote nchini inasomana, kama ninavyosema kila mara, mifumo yetu ya TEHAMA isomane, sio yule anaelekea kushoto, yule anakulia, yule yuko magharibi, mashariki.
Ni Rais Samia Suluhu Hassan, maagizo aliyotoa wakati akizindua tume hiyo ya ulinzi wa taarifa binafsi. Na tumeona pia mna hesabu siku kadhaa mpaka mfunge zoezi hili.
Yes. Sahihi.
Mmefikia hatua gani mpaka sasa katika usajili wa kampuni hizi umma na binafsi?
Okay, mpaka sasa tumeshafika taasisi 900. Lakini ukiangalia nyingi ambazo zilikuwa tayari zimejisajili ni za sekta binafsi, za serikali bado zilikuwa chache. Lakini tangia tuanze kuwakumbusha tokea juma hili limeanza, tumeona namba zile za taasisi za serikali zikinyanyuka, na nitumie fursa hii tena kutoa wito kwa hizi taasisi zote ziweze kuhakikisha kwamba zinatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Na mfumo wa usajili ukoje? Unakuja ofisini au kuna mfumo upo wa kimtandao?
Hawaje ofisini, kuna mfumo ambao wana login tu, ukiwa tuna internet unaingia, alafu unafanya kila kitu mpaka unamaliza. Yeah.
Na hizi taasisi unazungumzia, taasisi au kampuni ni zile ambazo ziko katika level gani? Kwa sababu unajua kuna startups hizi, kuna kampuni ndogo ndogo ambazo zipo, au ni yoyote ile ambayo tayari ishasajiliwa kama kampuni?
Actually ni ile ambayo Ina maana inatakiwa iwe inakusanya taarifa za watu. Kwa hiyo kwa startup Au inachakata.
Au inachakata.
Kwa startup mara nyingi unakuta kwamba bado hawajaingia katika hiyo hatua ya kufanya ukusanyaji au uchakataji, kwa sababu ni kitu ambacho wanakuwa kama vile wanajaribu kuingia katika market. Ya, kwa hiyo hizi tunaongelea kwa mfano tukiongelea kwa mfano kampuni labda ya Vodacom. Vodacom wakati mwingine ili akupe wewe huduma labda kukopesha kama Empower,
Makampuni haya ya simu.
Tumia tu mfano kampuni ya Azam.
Tuchukulie kwa mfano Azam, sawa. Sasa Azam tena tuchukulie Azam Pay.
Yes.
Kwa Azam Pay inawezekana ana product ya kutoa mikopo. Kwa hiyo katika ile kutoa mikopo lazima achakate kuona huyu mtu anastahili kukopesha kiasi gani. Kwa hiyo inawezekana hiyo ya uchakataji wa thamani ya kukopeshwa asifanye yeye, anaweza akaiajiri kampuni nyingine tu. Kwa hiyo kampuni nyingine ambayo itaajiriwa na Azam Pay, ina maana hii kampuni nyingine anaitwa mchakataji. So Azam Pay yeye anaitwa mkusanyaji kwa sababu ndio ana taarifa ya msingi. Huyu yeye ambaye anaitwa mchakataji anatumia tu taarifa zile ambazo tayari Azam Pay amezikusanya. Kwa hao wote wawili hawa wanatakiwa wasajiliwe na wasimamiwe kwa mujibu wa sheria.
Naam. Yeah. Yes, Doros. Sasa hebu tupe uzoefu wa kampuni yetu.
Okay, kabla sijatoa ambacho kimsingi ambacho engineer alikuwa anajaribu kuongea, mhandisi, ni kwamba mtu yeyote ambaye anakusanya taarifa binafsi ama anachakata taarifa binafsi, kampuni hiyo inatakiwa ijisajili na tume kama mchakataji ama mkusanyaji wa taarifa binafsi. Okay, kwa uzoefu labda, okay, katika kazi zetu sisi kama mawakili tunakutana na wateja mbalimbali. Kwa hiyo huu pia ni wito kwa wanasheria ambao wanajua kabisa tunakuwa tunafahamu kwamba sheria mpya imekuja na tuna access ya ama tuna nafasi ya kukutana na watu wengi katika kazi zetu za kila siku. Kwa maana hiyo katika kazi zetu za kila siku tunatakiwa tuwashauri wateja labda kwamba ukishaona kabisa kwamba huu mlengo huu unaelekea huku, basi unamshauri kwamba jisajili. Mfano sisi kama kampuni, baada tu ya tume sheria kuwekwa, tulichokifanya ni kwanza kuisummarize ile sheria ama kuifupisha na kutuma kwa wateja wetu wote ambao tunajua kabisa hii sheria inawahusu na kuwaelekeza wafuate maelekezo ambayo sheria inatoa. Kwa hiyo pia ni kama vile tunakuwa tunasaidiana na tume kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa, na inasaidia wateja wetu kwa sababu inafanya mtu asiingie kwenye matatizo ambayo sio ya lazima sana pamoja na serikali. Kwa hiyo kikubwa hasa ambacho sisi tulikifanya ilikuwa ni hicho, na bado tunaendelea kufanya. Basi unakutana na mteja, unamshauri, unajua kabisa kwamba huyu anachakata taarifa, huyu anakusanya taarifa, na kimsingi kutokana na sheria jinsi inavyosema anatakiwa ajisajili. Kwa hiyo utamuelewesha, kwa sababu lazima kutoa elimu. Unajua hiki kitu ni kipya, labda kwa makampuni ya wenzetu kidogo kutoka nje kidogo wana ueledi wa kiwaraka kujua kwamba kwanza hata kabla hujamwambia tayari anajua nchini kwake hiki kitu kipo. Lakini kwa makampuni mengi ambayo ni ya hapa, kwa sababu hiki kitu ni kipya, lazima na sisi tunakuwa tuna kazi ya kumuelimisha ili aelewe kwamba kwanza kwa nini nijisajili. Kwa nini, mbona kama anahisi kwamba yeye hafanyi chochote, hachakati ama hafanya nini, na anaona kabisa kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu na kisha tunahakikisha kwamba tunawasaidia ama kuwa facilitate ili waweze kufanyaje, waweze kujisajili. Lakini pia hata makampuni ya nje, kwa sababu kuna wengine ambao wanakutana na sheria kama GDPR na nyingine, kuna items ama kuna maeneo ambayo yako tofauti na sheria yetu. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mmoja ambaye tulienda naye kipindi kirefu kidogo alikuwa akichanganya, kwa sababu nikisema definition, labda definition ya controller, definition ya mkusanyaji na mchakataji wa taarifa kwenye nchi ambayo anatoka ni tofauti na nchini kwetu. Kwa hiyo atakwambia hapana, mimi kampuni yangu haikusanyi taarifa binafsi ama haichakati taarifa binafsi. Lakini sasa kazi yako wewe kama ama kazi yetu ni kumwelekeza kwamba hapana, kwenye sheria yetu inasema hivi na hivi na hivi, kwa hiyo wewe ni mchakataji ama wewe ni mkusanyaji wa taarifa, kwa maana hiyo chini ya sheria unawajibika kujisajili ili uwe compliant ama uendane sana sana kile ambacho sheria inatoa. Na ndio maana na sisi tukaona basi tuungane na tume katika kusaidiana, kwa sababu kimsingi tume haiwezi kumfikia kila mtu ama serikali haiwezi kumfikia kila mtu, ila sekta binafsi kwa namna mbalimbali na hususan wanasheria tunakutana na watu Tunakutana na taasisi, tunakutana hasa hizi ambazo sio za serikali kwa uwepesi zaidi ama kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo pia tunakuwa tunaungana katika kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa kwa namna moja ama nyingine.
Sawa kabisa. Na mhandisi, maanake mkisha chukua hizi taarifa za kampuni mnazifanyia nini sasa? Mnakuwa mnaangalia, mnafuatilia vipi?
Okay, tume haichukui taarifa za kampuni.
Yaani ukishazisajili kwa maana hiyo,
Kwa mfano kama hiyo mfano uliosema wa Azam. Kwa hiyo tume itapata jina la huyo DPO, Data Protection Officer, ambaye tukishakuwa na jina la yule Data Protection Officer, sisi sasa tutashirikiana naye kwa namna gani Azam wanakusanya taarifa za watu, kwa namna gani Azam inachakata taarifa za watu, na Azam labda anatakiwa afanye hizo kama tulivyosema Data Protection Impact Assessment, inatakiwa walete compliance reports kwamba je, wanazingatiaje sheria. Kwa hiyo DPO yule ndo atakuwa anatuandalia sisi tukiwa tunaelekezana naye ile format na template, na kwa muktadha huo tutakuwa tunasimamia taarifa.
Ndio.
Lakini sisi kama tume tutakuwa tuoni taarifa ambazo Azam amekusanya, sisi hatuzioni. Lakini sisi tunaangalia yule DPO anaisaidiaje hii taasisi ya Azam kuzingatia matakwa ya sheria. Kwa tume sisi hatuna taarifa za watu, lakini sisi tuna taarifa za taasisi kama taasisi as entity, kwamba this is Azam Pay, the DPO of Azam Pay ni Mr.
Ndio.
X au Miss X, na report zake ni hizi hapa. Kwa hiyo tunamguide yule namna gani ya kuzingatia matakwa ya sheria.
Sasa usajili unaendelea mpaka mwisho wa mwezi huu au utakuwa ni endelevu?
Kwa kweli usajili utakuwa ni endelevu kwa sababu kama unavyofahamu hizi kampuni zinasajiliwa kila siku, na wakati mwingine wengine wanabadilisha majina au wanabadilisha structure. Kwa hiyo usajili ni endelevu, lakini kwa ajili ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 31 Disemba ni lazima sasa tufike pale ukomo ili tupeleke sasa taarifa kwamba mpaka leo tumefika hapa, ili aweze kutoa maelekezo zaidi, lakini ili zoezi litakuwa ni endelevu.
Report. Sasa pengine labda watu ambao wana kampuni wanatakiwa pia wajue umuhimu wa kufanya hivyo, pengine kwa kuwakumbusha tu umuhimu wa kujisajili na tume.
Yes, kwanza unajua ni kosa kisheria kukusanya au kuchakata taarifa ya mtu binafsi nchini bila kusajiliwa na tume. Kwa hiyo kwa zile sasa aidha taasisi ama mashirika ambayo bado hayajasajiliwa na tume, nitumie tu fursa hii kutoa wito kwamba wanavyoendelea kufanya kazi bila kusajiliwa na tume, na aidha wana taarifa za wafanyakazi au wanachakata au kukusanya taarifa za watu, basi wanakuwa wanafanya hivyo kwa kukinzana na sheria.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Nani Dorothy?
Na kwa maana hiyo kuna adhabu zake ambazo zinakuwepo, ikiwa ni pamoja kwa sababu ni sheria, na kama unachakata ama kukusanya taarifa bila kuwa umefuata matakwa ya sheria, maanake ni kinyume na sheria na kuna adhabu zake ambazo of course hatutaki kufika huko sasa, bado tunaambiana kwamba tujitahidi kujisajili. Kwa hiyo nadhani ni muhimu tu sasa hivi kwanza tukafanya hili la msingi ambalo ni kuitikia wito na kujisajili na kuhakikisha tu kwamba basi tunapata maelekezo, kwa maana tume wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba mara kwa mara wanatoa elimu kwa umma, wanashirikiana kwa karibu na DPOs ambao kama mtu ambaye ni mchakataji ama ni mkusanyaji wa taarifa anakuwa naye, wanamuelekeza kwa ukaribu na anatakiwa ajue anatakiwa afanye nini ili basi kutengeneza huo mfumo ambao unakuwa unaendana na ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa nadhani kwa sasa tungejikita hapo kwenye kujisajili zaidi.
Yeah, kabisa ni muhimu sana na hapo tumeona kampuni za umma zinahitaji pia kupata hamasa zaidi.
Yes, yes.
Sasa sijui mnatumia mbinu gani kuwafikia, kwa sababu mbali na hivi kwenye vyombo vya habari ni rahisi pia kwa sababu na nyie pia ni tume yenyewe ya ulinzi wa taarifa binafsi na yenyewe ni sehemu ya taasisi za umma.
Yes.
Kwa hiyo hawa ni wenzenu. Sasa nimeshangaa mimi ulivyokuwa unasema kwamba
Yes.
Wengi waliojisajili.
wao ndio wako nyuma, mimi nitajua yani ingekuwa vice versa, lakini sasa imekuwa kampuni binafsi ndio zimekuwa na mwamko zaidi. Sasa sijui mtatumia mbinu gani kuwafikia hawa wenzenu ili waone umuhimu wa kufanya hivyo?
Ya uzuri taasisi za umma kwanza, uzuri zinajulikana.
Ndio.
Unajua ni tofauti na private. Lakini pia utafahamu kwamba taasisi za umma zinasimamiwa na utaratibu wake wa usimamizi. Kwa mfano kuna zile taasisi katika serikali kuu ambazo zinajulikana, lakini pia kuna taasisi ambazo zinasimamiwa na yule msajili wa hazina.
Ndio.
Kwa hiyo orodha yake ya taasisi zote zile. Kwa hiyo sisi kupitia kanzidata hizo tumeweza kwa kweli kufikisha hii plea, lakini taasisi ya umma sasa haiwezi kuzingatiwa kama taasisi binafsi. Japo taasisi ya umma kwa mujibu wa sheria kwanza inazingatiwa, yani prior inazingatiwa kwamba imesajiliwa. Lakini pia inatakiwa kuzingatia matakwa ya sheria. Kwa hiyo sasa ili izingatie matakwa ya sheria ndio inabidi sasa ije iweze kutoa taarifa kwenye tume na pia tuweze kuipa cheti. Na nyingi ambazo zimeshakuja hususan mawizara karibu yote tumeshamaliza. Kwa sasa tunaangalia katika wizara, taasisi ambazo ziko chini ya wizara, kwa hiyo tunazijulisha wakuu wa taasisi na tunamjulisha yule katibu mkuu ambaye anasimamia zile taasisi chini ya wizara yake. Na ninaamini kwamba kuelekea tarehe 31 Disemba hii namba ya taasisi za umma kama itakuwa sio zote, najua itakuwa ni nyingi sana ambazo zitakuwa zimejisajili. Kwa sababu nimeona ile pickup imekuwa kubwa sana haswa katika juma hili ambalo limeanza wiki hii.
Sawa sawa. Mhandisi, kwa kumalizia sasa, embu zungumza na hizi taasisi za umma na binafsi, lakini pia hasa ukisisitiza utaratibu ambao unatumika kwa ajili ya kujisajili na tume.
Asante sana. Nitoe tu wito kwa taasisi yeyote, aidha iwe ya umma au binafsi, ambayo inakusanya ama kuchakata taarifa binafsi. Kuna tovuti ya tume ambayo unaweza ukaingia kupitia www.pdpc.go.tz. Ukiingia katika hiyo tovuti kuna kipengele kitufe kimeandikwa registration. Basi ukiweza kuingia hapo kuna maelekezo yatakuja namna gani ya kuanza kusajili. Inatakiwa tu uweze kumteua afisa ulinzi wa taarifa binafsi au DPO. Kwa hiyo ukiingia katika hicho kitufe kuna sampuli ya barua ya kumteua huyo DPO. Baada ya kumteua DPO kupitia akaunti ya DPO utaweza kuisajili hiyo taasisi husika. Ni kazi rahisi kabisa na inaweza isikuchukue hata zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo mimi nitoe wito tuweze kutumia hizo tovuti, lakini pia katika hiyo tovuti kuna namba ambazo ni za help desk ambao wanafanya kazi masaa 24, ambapo unaweza ukapiga simu muda wote wakaweza kukusaidia na kukuongoza mpaka utakapokamilisha usajili.
Na kwa upande wa vitu ambavyo mtu anayesajili anapaswa kuwa navyo ama taasisi, kuna gharama zozote pia ambazo zitahitajika katika usajili?
Ya gharama zipo na wakisha lodge tu ile application kuna control number itakuja ambayo yenyewe itachakata gharama kutokana na kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo huyo ambaye anaomba atakuwa ameziwasilisha.
Kwa gharama za tofautiana kati ya kampuni.
Zinatofautiana, yes.
Kutokana na taasisi yenyewe.
Yes.
Sasa nini kinatofautisha?
Kinachotofautisha kwanza ni ile volume ya idadi ya watu ambao nao. Kwa mfano kuna taasisi nyingine wana wafanyakazi wengi zaidi, kwa hiyo gharama inakuwa kubwa kidogo, lakini pia kutokana na ile volume ya revenue ya hiyo taasisi. Kwa revenue ikiwa kubwa, basi ina maana kwamba hata gharama yake kidogo inaongezeka kwa sababu risks pia na zenyewe pia zinakuwa
na taarifa zinakuwa nyingi zaidi.
Yes.
Na kwa nini zimewekwa gharama kwenye kusajili hizi kampuni?
Zimewekwa gharama kwa sababu kwanza kama unavyofahamu gharama zenyewe sio kubwa, lakini taasisi ni mpya na ilikubalika wakati sheria inatungwa kwamba angalau iwe ni sehemu ya chanzo cha kuwezesha taasisi kutekeleza majukumu yake.
Sawa kabisa. Haya, tunawashukuru sana na kila la heri pia katika kuendelea kufanya hiyo kazi.
Asante sana Asante sana.
Haya, tunakamilisha hivyo. Tumekuwa tukizungumza hapa kuhusiana na jukumu linaloendelea hivi sasa la kusajili kampuni za umma na binafsi na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Kwa hiyo kampuni zile ambazo bado hazijafanya hivyo basi zinatakiwa kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Tunakamilisha hivyo.